Kuanzia ibada ya Ashura mpaka ila Arafa, mpaka ibada ya Arafa. Jua kwamba ibada ya kwanza ndani ya mwaka ni ibada ya Ashura, ya funga ya Ashura. Na ibada ya mwisho ndani ya mwaka ya funga ni funga ya nini? Ya Arafa, ambayo tumeifunga mfungo tatu pale katika ibada ya funga. Kwa hiyo ziandae hizi, andaa pale zote kwamba kwa mwaka mzima kuna ibada gani, kutoka Ashura inakuja ibada gani, kutoka hii inakuja ibada gani, hivyo mpaka Arafa, mpaka swala mbili zaidi zile ziweke hivyo. Basi hiyo itakuwa ni wepesi kwako wewe kuweza kuizifikia ibada bila shida yoyote. Ndugu zangu, kwa kutokuwa na takhtit, kutokuwa na mipango kazi, mipangilio maalum, ndio maana kuna ibada ambazo zinatushinda nyinginezo, ambazo kwa sababu hunaka baadhi ya ibadati tahtaju ila almali, kuna ibada zinahitaji mali. Hata na hizi ibada ambazo hazihitaji mali, pengine zikawa kwa kurupushwa leo, bwana kesho kuna Ashura. Kumbe ni Ashura, ukafunga, sawa? Inawezekana hivi. Hii kidogo na wepesi. Lakini kuna ibada nyingine zinahitaji mali na wewe hujajiwekea mipango kazi ya mapema. Umeambiwa leo, kesho kumbe kuna kutoa zakatul fitri na inahitaji hela, hela huna, utatoaje? Au unaambiwa mwezi ujao ni zakatul fitri,